Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza barafu za maziwa za biashara. Natumai mtaipenda hii video na pia mtaijaribu. Chukua maziwa yako, nimetumia pakiti mbili za 500 ml, weka kwenye sufuria yako. Chukua robo kikombe ama 2 tablespoon ya cornflour ama cornstarch, weka kwenye kikombe chako, weka na maji kidogo, koroga kama ninavyokoroga mimi hapo. Alafu hakikisha maziwa yako hayajaanza kuchemka ndio uweke cornflour. Maanake yakichemka hiyo cornflour ukizubaa itakuwa imeshikana, yani yawe yamepata moto ama uharara uharara kidogo. Baada ya hapo utakuwa umeweka, alafu koroga vizuri, usiachilie mkono maanake itashika chini. Pia unaweza kuweka iliki kwa sababu ya ladha. Bado huko mbele tutaweka pia arki, haina neno. Guys, tafadhali kama haujaona video zangu za biashara, nenda kwa playlist yangu utaona nimeandika hapo biashara, utaweza kusaidika. Na kwa upande wa sukari, sukari nimeweka kama kile kikombe cha 125 ml. Hakikisha sukari usiweke nyingi sana kwa wateja. Na pia barafu zako kama ni za wateja, make sure ukiweka pakti mbili unaongeza na pakti moja ya tatu, ama unaongeza nusu yake ya maji ndio unaweka hapo. Na kama utaweka hivyo itabidi vijiko vya cornflour viwe vitatu vikubwa. I hope hapo umenifahamu. Na pia bado unafaa uongeze sukari kidogo kama utakuwa umeweka, yani umeongeza na maji, kimaanisha hivyo. Lakini kwa leo mimi nimetumia 125 ml vile vikombe vya measuring cups, ama unaweza kutumia tu vikombe vya kawaida ukaweka nusu yake, yani ukakisia tu kama mambo ya zamani. Pia weka na arki yako, arki weka kiasi kama nusu kijiko cha chai hivi, alafu koroga. Na arki ya leo nimetumia flavor ya ice cream. Mtanisamee sana sijisikii vizuri, ndio maana sauti inatoka hivi. Hii sio sauti yangu kwa wanaonijua, lakini nawaletea videos ndio wengine nao waweze kufaidika. Koroga vizuri, hakikisha hauachilii mkono kabisa. Na yani barafu hizi zina faida sana, itategemea sehemu uliopo. Kama uko sehemu ya baridi haikufai. Na ukishaona kila kitu kimeshikana kwenye maziwa yako na imekuwa nzito kama hivyo, utaipua na utaanza kupoza kama ninavyopoza mimi. Na kama barafu zako unataka ziwe aina tatu ama rangi tatu, basi hakikisha pale kando uko na rangi zako. Baada ya kupoa, anza kuweka rangi kama unavyopenda. Na pia kuwa makini sana kwa upande wa vipimo, yani uwe makini sana. Pia aina ya barafu hizi zinataka uwe na vile vikebe vyake. Yani katika biashara hii lazima uwe umejipanga sana. Mwanzo unaweza kununua hivyo vitu, alafu hivyo vijikebe kebe hapo inategemea utanunua kwa shilingi ngapi. Ila mimi kimoja nimekipata kwa 65, so itategemea na sehemu uliopo. Lakini biashara hii inastahili sehemu ambayo iko na jua kali sana, haistahili sehemu ya baridi. Sehemu ya jua kali ama mahali kwa wanafunzi ama madrasa, vitu kama hivi huwa vinaenda sana. Maharusini, sehemu yoyote tu, muhimu kuwa na jua kali. Sasa tutaanza kuweka rangi hiyo. Na sio lazima ungoje yani ipoe kabisa, sorry, sio lazima uache iende kwa fridge mwanzo igande ndio uweke ya pili. Lakini kwa mara ya kwanza mimi nilisema wacha niweke kwa fridge. Alafu mara ya pili nikaendeleza, but nikaona haina haja. Kama unataka hiyo ya nzito nzito, na make sure unaongeza cornflour inakuwa nzito zaidi. Unaongeza cornflour inakuwa nzito nzito vizuri sana. Kwa hivyo mimi niliendelea kuweka kala yangu ya pili, alafu ya tatu ilikuwa ni hiyo nyeupe. Mashallah, kala hii ni nzuri sana na huwa zinapendeza sana zikiwa na rangi rangi ama rangi mbili kuliko kuwa nyeupe peke yake. Inaweza kuwa nyeupe na pink, nyeupe na red, nyeupe na green. Huwa inavutia mpaka ule mteja anakuwa na hamu nayo. Alafu hii biashara haipendi sana kutiwa maji mingi. Ukiweka maji mingi ile ladha ya maziwa inapotea na raha yake ladha ya maziwa isikike. So kama mnavyoona sasa, baada ya kuweka ile ya pili rangi yetu, nikaweka na ile rangi yetu nyingine nyeupe. So hivyo ndivyo unavyofaa ufunge. Baada ya kushaweka kama hivyo, tumia foil kuwekea, alafu unadunga tu hapo. Yani ukiweka tu kwa fridge ndani ya masaa 6 hata masaa 3 itakuwa imeshika vizuri. Si kwa fridge, kwa freezer itakuwa imeshika donge vizuri na ziko rahisi sana kwa kutoa, hazina shida. So kwa kutaka kwa biashara, unaweka hizo kwenye dude lako wakati unauza, unakuwa mtu akitaka unamtolea mpaka mtu atake, sio unazitoa tu, unasubiri mpaka mtu atake unatoa. Pia niliweka na hizo zingine hapo kando kama mnavyoona, lakini sio ya leo. Kwa hivyo kama mnavyoona hapo nimezitoa kwa fridge.
Alafu katika bajeti yako hakikisha unaweka paka vijiti, foil, unaweka kila kitu yani ulichotumia kasoro maji tu. Sasa tutaweka hapo ndani kwa ajili ya kuiacha ilainike ama itoke toke vizuri. Kama mlivyoona sasa imetoka ama zimetoka na zimekuwa nzuri, zinavutia. Guys, yani jitahidini sana mfanye hii recipe, natumai mtaipenda. Na pia ni tamu sana, unaweza kujifanyia nyumbani kabla uwafanyie watu ndio uone ladha itakuwa vipi. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Thank you, bye bye.